Ameandika, Kristo tumaini letu, Kristo aliacha kanisa gani? Maana sasa hivi madhehebu ni mengi. Je, yote Yesu Kristo aliyaacha hapa duniani? Na je, kanisa gani ambalo ni nguzo iliyobeba yote?
Aliacha kanisa moja tu na akatuasa tuwe kitu kimoja kama yeye na Baba yake aliye kitu kimoja. Na wakati anatoa ile wosia wa mwisho mara tano alisisitiza tuwe kitu kimoja. Aliacha kanisa moja tu lililokuwa linaongozwa na mitume chini ya Mtakatifu Petro. Kanisa moja liliongozwa na Mtakatifu Petro akishirikiana na mitume 12. 11 akamsaliti akabaki 11, wakamchagua mwingine akamwongeza na Mtakatifu Paulo. Hao ndio aliowaacha na akawapa madaraka ya kuongoza kanisa. Na walipokufa wakarithisha madaraka yao kwa wengine, kama nilivyokuwa naeleza katika kipindi cha historia na anavyotuelezea vizuri sana Mtakatifu Ignasio wa Antiokia aliyefariki mwaka 110 tu baada ya Kristo, kwamba penye askofu yule aliyerithishwa na mitume ndio pale kuna kanisa na ndio pale kuna uendelezo wa kanisa. Sasa bahati mbaya mgawanyiko umetoka, watu wanachomoka chomoka chomoka chomoka, wengine wanatoka nje wanaanza makanisa yao, wengine walijikata wakaanzisha ya kwao, lakini kanisa alianza moja. Na ndiyo sala yetu kubwa, tunaomba kila wakati turudi kuwa kitu kimoja chini ya mchungaji mmoja.
Mwanzoni wakati tunaanza kuichambua historia ya ulimwengu ulituambia dola hutoweka, wanafalsafa hugeuka, lakini neno la Mungu.
Linadumu na halitoki.